Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha Gospel Alarm ambacho kinaletwa kwenu na mimi mtumishi wenu Mtumishi Jovin. Napenda kukaribisha sana na Mungu akubariki sana. Kama kawaida yetu, tuanze kufungua kipindi chetu kwa maombi ili Bwana Yesu Kristo aweze kutusaidia na kuweza kufungua akili zetu na kutambua kile ambacho anazungumza na sisi, anazungumza na maisha yetu. Hapo mahali ulipoketi na kunisikiliza, unaweza ukafunga macho yako na tuweze kufungua kipindi chetu kwa maombi. Baba, katika jina lako takatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya kipindi chetu cha Gospel Alarm. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unasema na nafsi zetu, unazungumza na mioyo yetu, unatuonyesha njia pale ambapo hatuwezi kufikia kwa akili yetu. Wewe Bwana unaweza kutuonyesha vile ambavyo inakupendeza, kwa sababu hatuwezi tukafanya chochote pasipo wewe. Asante kwa ajili ya huyu mpenzi mtazamaji ambaye ananisikiliza mahali hapo alipoketi. Asante pia kwa ajili ya kipindi chetu ambacho kimepata kibali machoni pako Bwana. Asante pia kwa ajili ya somo letu ambalo tunaenda kujifunza kwa siku hii ya leo, kwa sababu limetoka kwako, limetoka kwenye madhabahu yako takatifu. Sifa na utukufu vikurudie wewe Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kama kawaida yetu katika kipindi hiki, leo ni siku nyingine tena. Leo ni siku nyingine tena ambapo tunaenda kuanza somo letu lenye kichwa cha habari kinachosema kwamba ulinzi katika asili ya nguvu. Ndio somo letu ambalo tunaenda kutazama kwa siku hii ya leo. Nini maana ya ulinzi katika asili ya nguvu? Hebu moja kwa moja tunaenda katika kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya 16 mstari ule wa 15. Kama una Biblia yako hapo ulipoketi, fungua kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari ule wa 15. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 15. Nitaanza kwa kusoma maandiko haya. Biblia inasema hivi: mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo? Nitarudia. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii historia wengi tunaifahamu, lakini ningependa kuifupisha ili tujue mahali ambapo tunaelekea katika somo hili. Huyu ni mwanamke hapa anaitwa Delila ambaye alikuwa na mahusiano, naweza kusema mahusiano ya mtu na mchumba wake au mtu na mkewe. Huyu Delila hapa anajaribu kumwambia Samson maneno mazuri, maneno matamu kwamba kama unanipenda, kwa nini unanidanganya? Kwa nini huniambii asili ya nguvu zako? Kwa nini hutaki kuniambia asili ya nguvu zako? Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mama hapa alikuwa akitafuta asili ya nguvu ya Samson. Tunajua kabisa Samson alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anafanya vitu vya ajabu sana kwa nguvu zile ambazo Mungu alikuwa amemjalia ndani ya mwili wake. Alikuwa anafanya vitu vya ajabu sana kwa nguvu zile za mwilini. Sasa huyu mama hapa aliyekuwa anaitwa Delila akawa anajaribu kutafuta asili ya nguvu ya Samson ni nini? Kwa nini anafanya mambo haya ya ajabu? Nguvu hizi anazitoa wapi? Je, anakula vizuri vyakula vya vitamini vya kuongeza nguvu nyingi au anafanya mazoezi sana? Asili ya nguvu ya Samson ni kitu gani? Delila akajaribu kufuatilia sana asili ya nguvu ya Samson ni nini. Sasa kama tulivyosema kwamba somo letu linasema ulinzi katika asili ya nguvu. Huyu mama hapa alikuwa akitafuta asili ya nguvu, alikuwa akitafuta kuteka ile asili ya nguvu ya Samson. Na ndio maana hapa tunaenda kuweka ulinzi katika asili ya nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui anapokuja kwenye maisha yako kutafuta mafanikio yako, haribu yale mafanikio. Anachofanya ni kwenda moja kwa moja kwenye asili ya nguvu. Anapopata ile asili ya nguvu ambayo inakusababisha wewe ukafanikiwa, akaiteka ile asili ya nguvu, moja kwa moja anakuwa amekumaliza kabisa. Wewe unayepata mafanikio katika maisha ya ndoa, kuna asili ya nguvu ambayo inakusababisha au inapelekea ukapata mafanikio hayo kwenye ndoa.
Issue sio ndoa. Kuna asili ya nguvu ambayo inakuwa imekuwa connected na maisha yako ya ndoa, na ndio maana ndoa inafanikiwa. Kuna asili ya nguvu ambayo inatengenezeka pale ambapo inasababisha ndoa yako ikawa na furaha, ikawa na amani. Wewe unayefanikiwa katika biashara, kuna asili ya nguvu ambayo inakusababisha upate mafanikio katika hiyo biashara yako. Kuna asili ya nguvu. Issue sio kwa sababu una pesa nyingi, kwamba unafanikiwa kwa sababu una pesa nyingi, au unafanikiwa kwenye biashara kwa sababu una mali nyingi au una bidhaa zilizo bora. Hapana, issue ni asili ya nguvu ndio inayokusababisha mpaka unafanikiwa. Asili ya nguvu kama ikiwa njema, unaweza ukauza nyanya hapo mafungu matano, baada ya miaka 5 ukawa bilionea kwa mtaji ule wa nyanya mafungu matano. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni asili ya nguvu ndio inayokusababisha ukafanikiwa, na sio bidhaa nzuri ulizonazo, sio mtaji mzuri ambao uko nao. Wewe ambaye unapata mafanikio katika huduma, issue sio kwamba una watu wengi katika huduma yako. Issue sio kwamba kanisa lako ni nzuri sana. Issue, kuna asili ya nguvu ambayo inakusababisha ukapata mafanikio katika hiyo huduma yako. Wewe unapata mafanikio katika elimu, sio kwamba una akili sana au mwalimu wako ni bora sana, na ndio maana unapata mafanikio, unapata mafanikio mazuri kwenye matokeo yako. Issue sio kwamba mwalimu wako ni bora sana au mwalimu wako ana taaluma nzuri sana, ni asili ya nguvu ndiyo inayokusababisha ukapata matokeo mazuri au ukafanya vizuri. Sasa adui anapokuja kuvuruga mafanikio, aidha inaweza ikawa ni mafanikio katika ndoa, akiwa anatafuta kuvuruga ndoa yako, haji direct kwenye ndoa, haji direct kumvuruga huyo mume wako anayekununulia zawadi kila mara, anayekuletea zawadi hapo nyumbani kila mara, anayekuletea vitenge hapo nyumbani kila mara. Haji kumvuruga huyo mume wako, haji kumvuruga huyo mke wako. Adui anapotaka kuharibu ndoa, anakuja kwenye asili ya nguvu. Na ndio maana tunaona hapa huyu mwanamama Delila alipotaka kuharibu nguvu za Samson, alikwenda direct kuchunguza asili ya nguvu yako Samson ni kitu gani? Kwa nini unafanya vitu vya namna hii? Asili yako ya nguvu ni nini? Alichokuwa akitafuta ni kuharibu au kwenda kuchomoa nyaya ambazo zilikuwa zinamsababisha akapata mafanikio. Okay, tukienda moja kwa moja, hebu ngoja nitoe mfano huu. Kwa mfano hapa mjini, ukitaka kutoa soda zote za Coca-Cola kwenye maduka, ukienda kwenye maduka ukatoa zile soda zote, kesho utazikuta, kesho kuta pia utazikuta. Ukienda tena ukatoa zote, siku inayofuata utazikuta. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna asili ya nguvu inayozalisha zile soda kiwandani, zinatoka kiwandani. Sasa ukitaka zile soda pale dukani zisiwepo direct miaka yote, lazima uende kiwandani ufunge kile kiwanda. Kile kiwanda ndio asili ya nguvu ya kuweza kuzalisha zile soda pale. Sasa kitu ambacho Delila alikuwa akitafuta ni kiwanda ambacho kinatengeneza nguvu. Kuna vitu viwili, kuna nguvu na kuna asili ya nguvu. Asili ya nguvu inazalisha nguvu ya kuweza kukufanikisha. Kumbuka hapa Delila alikuwa atafuti nguvu, alikuwa anatafuta asili ya nguvu. Kwenye mafanikio ya mwanadamu, mafanikio yote yale, kuna nguvu na kuna asili ya nguvu. Sasa adui haendi kwenye nguvu za kufanikisha, anachoenda kuchomoa waya ni kuchomoa waya za asili ya nguvu. Na ndio maana somo letu nasema ulinzi katika asili ya nguvu. Lazima ujue namna gani ya kulinda asili ya nguvu ambayo inakusababisha ukafanikiwa katika ndoa. Watu wengi wanakosea, analinda ndoa, anasahau kulinda asili ya nguvu. Lazima ujue kwamba ndoa inapokuwa na furaha, inawezekana asili ya nguvu ikawa ni kazi. Sasa adui anapokuja aji direct kwenye ndoa, anakwenda kwenye kazi, kwa sababu anajua pale kazini unapofanikiwa ndipo unakuja kuleta furaha ndani ya nyumba. Sasa haendi kwenye ndoa, haendi kumharibu mume wako, haendi kumharibu mke wako, anaenda kuharibu kazi. Issue sio kwamba anatafuta kazi, anajua ile kazi ndiyo asili ya nguvu ya ndoa. Anakuwa anatafuta ndoa, anakwenda moja kwa moja kuvuruga kazi ya mwanaume. Anapovuruga kazi ya mwanaume, mafanikio au furaha ndani ya ndoa inakuwa haipo. Mke wako anaanza kukasirika, zile zawadi huleti tena. Miaka miwili mitatu ndoa inavurugika. Kwa sababu gani? Asili ya nguvu imekamatwa, ambayo ilikuwa ni kazi. Sasa watu wengi wanaombea kile kitu ambacho wanakiona pale. Anaombea elimu ili elimu iwe nzuri, anasahau kuombea asili ya nguvu ambayo inamsababisha aweze kufaulu Katika elimu, anaombea biashara kama biashara, anasahau asili ya nguvu. Inawezekana hata mafanikio ya biashara ulionayo, asili ya nguvu ya kuweza kufanikisha kwenye hiyo biashara ni ndoa. Asa adui anapokuja kuharibu hiyo biashara, haji kwenye biashara kuzuia wateja. Anachofanya, anaenda kwenye asili ya nguvu ambayo inakusababisha uende pale kazini ukiwa na furaha siku zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapotoka nyumbani mkeo anakupiga mabusu mazuri, unakwenda pale kazini na tabasamu, unafanya kazi vizuri, bosi anakufurahia. Adui akitaka kuharibu hiyo kazi, anakwenda kwenye asili ya nguvu ambayo ni ile ndoa, anamvuruga mke wako kule. Pale utakapotoka nyumbani unatoka ukiwa umesononeka, utakapofika pale kazini kazi inaharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui ameharibu asili ya nguvu ya kazi yako. Anakwenda kwenye ndoa, anavuruga asili ya nguvu ambayo inakusababisha kufanya vizuri pale kazini. Sasa siku ya leo tunakwenda kuweka ulinzi kwenye asili ya nguvu. Ulinzi, asili ya nguvu inazungushiwa ulinzi. Na ndio maana Delila hapa kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 15, Delila alikuwa akitafuta asili ya nguvu. Kama Samsoni angeweza kulinda ile asili ya nguvu, Delila asingeweza kufanikiwa. Kama Samson angeweza kuilinda, Samson kilichovuruga, aliweza kufunua asili ya nguvu ambayo ilikuwa inamsababisha afanikiwe mjini. Aliweza kutoa siri. Naweza nikasema aliondoa ulinzi kwenye asili ya nguvu. Alipoondoa ulinzi kwenye asili ya nguvu, adui au yule Delila ambaye naweza kusema alikuwa ni adui kwa sababu alikuwa anatafuta kumharibu kwa kutumia kuondoa ile asili ya nguvu ambayo ilikuwa inamsababisha Samson akawa anafaulu mjini. Tunaenda kuweka ulinzi kwenye asili ya nguvu. Wewe mahali hapo ambapo unanitazama, kuna asili ya nguvu ambayo shetani huenda ameikamata na ndio maana umeshindwa kufaulu kwenye maisha. Kuna asili ya nguvu ambayo huenda adui amekuzuia na ndio maana ndoa yako imevurugika. Wewe unanitazama, kuna asili ya nguvu ambayo huenda adui ameinasa pasipo wewe kujua. Adui anaweza kukamata asili yako ya nguvu kupitia ndoto, kupitia vitu mbalimbali. Anaweza akashikilia asili yako ya nguvu kupitia hata mazungumzo ya baina ya wewe na rafiki yako. Anaweza akakamata asili yako ya nguvu kupitia ndoto. Haji kama Delila, sio lazima aje kama Delila unamuona. Anaweza akaja kwa njia ya ndoto akaharibu asili ya nguvu. Kesho na kesho kutwa unashangaa mambo yako hayaendi katika biashara, unashangaa mambo yako hayaendi katika huduma, unashangaa mambo yako hayaendi pale kazini, mara mshahara unateremshwa, baada ya wiki mbili tatu kazi una. Kwa sababu gani? Kwa sababu asili ya nguvu imekamatwa. Inawezekana kabisa maisha yako wewe unayenitazama hapo, maisha yako yamenaswa, asili ya nguvu imekamatwa. Kila nguvu ambayo asili ya nguvu imenaswa pale mahali hapo ulipo, funga macho yako. Tunaenda kuweka ulinzi kwenye asili ya nguvu, lakini vile vile tunaenda kuharibu kila nguvu ambayo imekamata asili ya nguvu ya wewe mtazamaji unanitazama hapo. Baada ya kipindi hiki maisha yako yatakuwa yanakwenda vizuri na utaweza kutoa ushuhuda kupitia namba hizo hapo ambazo zitakuwa zinaonekana kwenye screen yako. Funga macho yako na tuweze kuomba dakika hizi chache kwa imani kabisa. Hakikisha una imani. Pasipo imani huwezi ukafanya chochote. Hakikisha kabisa una imani, na baada ya maombi haya hakikisha kabisa lazima ujue kuna vitu vinabadilika kwenye maisha yako. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa nguvu ulionayo, nguvu ya ajabu sana, kwa maana pasipo wewe hatuwezi tukafanya jambo la aina yoyote, na kwa imani peke yake ndio tunaweza kukupendeza Jehova. Kwa dakika hii, kila asili ya nguvu ya mtazamaji ambaye ananitazama, anayetazama kipindi hiki, asili ya nguvu ya maisha yake huenda imekamatwa. Hiyo asili ya nguvu kuanzia sasa, adui akaiachie mahali aliposhikilia. Aliposhikilia asili ya nguvu mahali popote pale. Inaweza ikawa ni asili ya nguvu ya ndoa, inaweza ikawa ni asili ya nguvu ya biashara, au asili ya nguvu ya mahali anapofanya kazi. Hiyo asili ya nguvu tunaitoa mikononi mwa adui ambaye alikuwa amekamata siku zote. Kuanzia sasa maisha yake yakafanikiwe, aende kuona mabadiliko katika maisha yake. Na tunaweka ulinzi wa damu ya Yesu Kristo kwenye asili ya nguvu ya kila mafanikio ya mtazamaji. Damu ya Yesu Kristo iweze kuzunguka hiyo asili ya nguvu, iweze kuweka ulinzi, na adui atakapokuja kujaribu kuteka mafanikio ya huyu mtazamaji, kuteka hiyo asili ya nguvu, asiweze kufanikiwa. Kuanzia sasa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai inayonena mema ikapite na kuweka ulinzi kwenye asili ya nguvu. Tunaamini Bwana umefanya kuanzia saa hii. Kuanzia sasa, mtazamaji anayenitazama hapa ambaye anaomba pamoja na mimi, kuanzia saa hii maisha yake yanabadilika.
Asante Bwana kwa kuwa umetenda. Asante Jehova kwa sababu bila wewe haiwezi kutokea. Kwa nguvu yako imetokea. Sifa na heshima na utukufu tunakurudishia wewe Jehova, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen. Asante sana mpenzi mtazamaji, na Mungu aweze kubariki, aweze kukufungua. Hakikisha kabisa unapata furaha ndani ya moyo, kwa sababu imeishatokea. Naitwa Mtumishi Jovin. Tukutane tena katika kipindi kingine cha Gospel Alarm. Mungu awe pamoja nanyi. Amen.